My good people, good evening. How are you, my people? Nataka tu nishushe kamera hivi niwaonyeshe jinsi ambavyo wanajazia jazia. Hey, ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tunaenda sasa usiku wa kuamkia chanjo. Namshukuru Mungu, wale ambao nilisema wana shida ya miguu bado wana survive, na niliamua tu kuacha umuhimu, sikuamua kuwatenga. Niliamua tu kuacha umuhimu waendelee kuwa strong. Wanapopata misukosuko na wenzao waendelee kuwa strong. Lakini nadhani mnawaona wanaendelea vizuri sana. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni neema, ni neema. Shida nyingine ya hawa jamaa muhimu kuwakagua kagua wakilala, yani wakishiba, wakinywa maji, wakishiba vizuri, wanavyolala wanalala kama wamekufa. So usipokuwa makini unaweza ukatoka hapa na pressure ikakupanda ukajua, sasa hapa mbona tena nimepoteza. Hakuna kifaranga kinakufa my people. Hakuna kifaranga kinakufa my people. Kuna mtu kaniuliza akaniambia, huo moto mbona mwingi sana? Huo moto sio mwingi. Unaona hata mimi mwenyewe na survive humu ndani. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi sijui kupima, yani sio mdau wa kupima joto kwa thermometer, sijui kwa nini, sijui. Mimi sifanyagi hivyo. Toka nimeanza. Yaani huwaga sitaki complication kiukweli. Mimi huwa natumia mimi mwenyewe ndo sample. Yaani mimi mwenyewe ni teaching aid. Love you so much. Yaani mimi huwa ninachofanya nakaa humu ndani dakika 10, 15 naweza kusurvive. Nikiona naweza kusurvive najua kuku wangu watasurvive. That's all I'm doing. Sihangaiki eti nikachukue thermometer sijui joto sijui 30 na ngapi sijui mimi hiyo sifanyi kazi hiyo hata kidogo. Na hapa nimeweka vibao tu vitatu. Viwake wake viwasindikize ili walale. Najua baridi hamna sana, asubuhi ndo kunakuwa na baridi. Kwa hiyo viwake wake tu kidogo hapa. Madirisha yako wazi, usijali. Madirisha yako wazi, kwa hiyo kiwakawaka hivyo wanapata kajoto joto, alafu baadaye wanalala na wameshiba. Wameshiba. Kwa hiyo yani wanataka tu wajikusanye hivi, wawe wanalala kwa foleni, wanajipanga wenyewe, wanalala. Hawana shida, chakula wamekula mpaka wameacha. Nimewawekea maji mengine haya ya asubuhi walimaliza, ambayo yalikuwa hayana kitu, na sasa hivi tena nimewawekea maji hayana kitu. Kilichonifanya nishuti sasa hivi ni kuambie kwamba haya maji niliyowapa sasa hivi nitakuja kuwanyang'anya saa 8, saa 8 usiku. Na hawa kwa sababu wanakula usiku kucha, hapa sasa hivi wameshiba watalala, lakini wanaamka kula. Kwa hiyo saa 8 au saa 7 mimi nitaamka. Moto umeruka. Moto ukiruka hivi wanakimbilia kwenda kudonoa kwa sababu ya rangi nyekundu hii. Wanakimbilia kwenda kudonoa. Wakidonoa wanaungua, wanalia, wanakimbia huko wanalia. Acha nitoe kaka moto. Hii inatokea hata kwenye mkaa jamani. Moto huwa unaruka. Sasa wakishaona tu chekundu kimeruka na wenyewe wanakikimbilia kurukia. So unaenda tu unakitoa, wanaendelea na maisha. Kwa hiyo sasa hapa ninachotaka nikwambie ni kwamba nitawanyang'anya maji usiku wa manane. Kuna kamoshi kidogo, madirisha yako wazi, usijali. Na wale wanaolalamika vifaranga wao wanapata mafua ndio mimi nawashangaa. Mimi naekaga huu moto na kamoshi pia kanakuwepo, lakini sipatagi mafua. Kuku wangu pia hapati mafua. Ngoja niwaambie ndugu zangu, wakati mwingine kuomba pia, muombee kuku wenu. Unapoingiza bachi kama hivi, uwe unaomba, pray. Mkabidhi Mungu. Mkabidhi Mungu banda lako, mkabidhi Mungu vifaranga vyako, kabidhi kila kitu. Omba, zungusha damu ya Yesu kila kona. Omba kwa imani yako. Kama unaomba msikitini, basi omba vile Mungu wako unamjua. Omba, usikabidhi, usiweke tu mzigo hivi. Wengine nyumba zenu hazina fence. Kwa hiyo nyumba yako imepishana tu ka hatua moja na nyumba ya mwenzako. Dirisha kama hili langu kubwa hivi, watu wanapopita wanasikia vifaranga vinalia. Sio kila anayepita hapo nyuma ya nyumba yako ni mtu salama kwako. Anaweza akakufanyia chochote kile akakuharibia vifaranga vyako. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kumkabidhi Mungu kazi yako, banda lako, mkabidhi Mungu ili kwamba hata adui anapopita kutema mate, kufyonza, kujamba hapo isifanye kazi. Imrudie yeye na aone kwamba wewe mambo yako yanaenda tu tofauti na vile yeye Alitegemea baada ya kupita kajamba hapo. Unanisikia vizuri? Uchawi upo. Uchawi upo. Nataka nikwambieni uchawi upo. So, be careful. Be careful, very careful. Sio kila wakati kuku wako anapokufa eti ni kwa sababu ya magonjwa. Wakati mwingine ni viini macho tu. Jirani zako. Jirani zako. Weka vizuri banda lako. Weka usalama, ulinzi kwenye banda lako. Hata mwanga akipita ashindwe kutua hapo. Akijamba, kinyesi kile kimzunguke mwenyewe, harufu ile imzunguke yeye mwenyewe. Isiingie kwenye banda lako wala isiguse kwako. Unanisikia vizuri? Kafaranga kale kadogo kale pale umekaona? Kanachangamka hako. Unakaona kale? Unaona? Kwa hiyo kuomba pia ni muhimu jamani. Kuomba ni muhimu. I'm telling you. This one I'm telling you for free. Kuomba ni muhimu. Majirani jamani sio wazuri, majirani jamani sio wazuri. Mimi nimeshuhudia kabisa yani. Dada yangu nakwambia yani jirani yake anafika mpaka dirishani anapuliza na kupuliza, sio anapuliza nini yani. Kila siku anapishanisha mapadri wachungaji kuja kumwaga maji ya baraka. Ambia weka ukuta hapa, weka ukuta. Ukaribu umekuwa ukaribu mno kiasi kwamba ni riski, ni riski. Unaona kale kama utakameruka, alafu wamekikimbilia, mmoja amedonoa, ameungua. Amelala mbele. Haki ya Mungu. Akaba kaungua akakamota aka. Shida ya hawa jamaa wanajua sana rangi nyekundu. Kwa akiona tu rangi nyekundu wanajua ni rafiki yao. Aidha ni chakula au maji. Ndio shida yao hiyo. Lakini sio mbaya. Ni mzima, ni wazima. Hawawezi kufa. Wako na steering hapa. Ndo achangamke. Ndo achangamke. Sawa jamani? Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba. Pray. Pray like never before unapoingiza huu mzigo. Pray. Maombi pia ni muhimu. Unajua kila jambo tangulize Mungu. Itakusaidia sana. Kila jambo mtangulize Mungu, itakusaidia sana. Sawa wapenzi wangu? Mimi nawapenda sana. Hii ni jioni nimekuja kuwaambia goodbye ili walale salama. Tuonane hapo kesho. Sawa jamani? Nitaamka kuja kuwacheki. Nitaamka kuja kuwacheki. Lakini wote wako vizuri, hata wale wenye shida wale pia siwaoni saizi, wamejichanganya kabisa, siwaoni. Kama una comment, comment hapo. Hata kama huna cha kusema basi sema tunakupenda Madam Rosie. Ukisema nakupenda Madam Rosie mimi nasikia furaha kwamba kumbe kuna watu wananipenda. Yes, unajua love, affection. Oh, watu wananiambia madam tunataka tuje tutembelee nyumbani kwako, sio saizi. Sio sasa. Wakati ukifika nitaambia sasa ninaweza kukaribisha watu. Mwaka jana nilikaribisha watu lakini kwa wakati wake, sio sasa. Madam naomba nije nikutembelee, niko hapa hapa Morogoro. Sawa. Sio sasa, wakati bado. Wakati bado. Unajua ninapokukaribisha hapa lazima nijue nina kaela kasoda, nina chakula alau hautakaa njaa hivi. Siwezi kukaribisha tu ukaja hapa alafu mwenyewe niko mtupu. Hiyo haileti picha. Hiyo haileti picha. Unaelewa bwana? Mimi nawapenda sana jamani. Mkuwe na jioni njema, mkuwe na usiku mwema. Wale wanaotamani kufuga Mungu atawafungulia milango na mtaingiza tu vifaranga. Wameshiba kimsingi. Shida yao wakishashiba wanakaa tu momo kwenye manani, kwenye madishi. Hawanaga hata time. Wanakaaga humo kwenye madishi. Na mimi nimeshawazoea. Wanakula humo humo, wanakaa humo humo, wanalala humo humo. Nao unaona wamelala hivi hawawezi kujilalia, yani kulaliana hamna, kila mmoja anatafuta nafasi yake kwa sababu conducive environment. Hali iko vizuri, joto liko vizuri, mazingira yako vizuri. Kila mmoja anajilalia mwenyewe, lakini kukiwa kuna baridi wanajikumbatia mmoja juu ya mwingine, mmoja juu ya mwingine. Hapo ndo wanakosa pumzi, wanakufa. Naelewa jamani? I love you my people. Subscribe please, share, comment, share, comment. Kazi kazi hapa. Tunaenda hatua kwa hatua. Usiku wa leo ndo tunaenda kwenye chanjo, kesho ya Newcastle. Ingawa kesho nina safari, sasa najaribu kupiga mahesabu ni namna gani nitafanya, lakini haina shida. Nitajua namna ya kufanya. Lakini lazima kesho saa 12 nianze safari. So tutaona kitakachowezekana ndio kitafanyika. But stay tuned. I love you.